Naona kidogo unaendelea na shughuli zako hapo.
Ndio.
Leo tuna baraka kidogo bwana. Mungu kafanya miujiza yake. Tuna ugeni. Nimetembelewa na rafiki yangu. Nimekutana naye huko. Kwa hiyo nikaona sio vyema nimwache bila kupajua nyumbani. Kwa hiyo nikamwacha afike. Ndugu yangu, karibu bwana, na huyu ndo mke wangu, shemeji yako. Mcheshi kama unavyomuona.
Karibu sana shemeji.
Asante sana, nimefurahi kukuona.
Vipi? Dongo tayari mama?
Hata hivyo ndugu yangu, mimi sio mkaaji. Huko nilikokuwa naenda huko kulikuwa na jambo la muhimu sana nilikuwa naenda kufanya. Hata hivyo, kama nikisema niendelee kupoteza muda wa kukaa hapa, lazima nitapoteza kile ambacho nilikuwa nakifuata kule. Hivyo basi ndugu yangu, nikuwie radhi na nikuombe sana sana sana. Siku nyingine nikija nitakaa zaidi. Ila kwa leo naomba mniruhusu.
Basi sawa, Mambwani.
Abe.
Ngoja nimtoe mgeni.
Lakini ndo tunapika.
Wala hata usijali, mimi nimeshiba. Lakini kikubwa zaidi, lazima ujue kwamba nimeridhika na nilichokiona.
Mungu wangu. Mbona ni mtihani mwingine tena? Kwa hiyo Katope na Wembe wanajuana?
Ah, dada yake mwenyewe.
Niambie kaka yake mwenyewe.
Naona unacheza cheza game kidogo.
Hapana, na chati, si unajua tena.
Sasa sikia, ngoja nikupe breaking news. Jana bwana, sio nimekutana na Katope. Saa ngapi nishaanza kumwambia ukweli? Nikamwambia kila kitu. Na sio wewe mwenyewe ukasema nenda kamwambie bwana, kamwambie achane na mpenzi wako. Nikamwambia bwana achana na mpenzi wangu. Jackie mimi ananifaa mimi, sio wewe hapo. Wewe una mpenzi wako, wewe sio endelee na mke wako. Ah, saa ngapi asianze kuleta maneno pia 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 pia, nikasema achana na mpenzi wangu bwana we. Mara mwisho kabisa nikamwambia bwana, usipomwacha mpenzi wangu tunamalizana mtaani.
Haki ya Mungu. Ah, mdogo wangu. Mbona mimi sikumaanisha hivyo kabisa. Sikumaanisha utoke hapa uende ukagombane na Katope. Mimi nilichomaanisha uachane na Jackie uendelee na maisha yako. Alafu kitu kingine, we mdogo wangu, mbona ni handsome boy, bonge la dume, mbona unakuwa kama mpumbavu? Kwa nini uulizwe kimapenzi kila leo? Ung'ang'anie mtu ambaye hakupendi. Eh? Na mimi hicho ndio nilichokimaanisha. Sio unatoka hapo unaenda kugombana na mwenzio. Sikumaanisha hivyo mimi.
Dada. Sasa mtaani hapa wanawake, kila mwanamke ana mpenzi wake, kila mpenzi wake ana mpenzi wake. Yaani wamejazana. Sasa mimi ndapateje mpenzi wangu sasa? Yaani nampata vipi mpenzi wangu kwenye huu mtaa? Nampata vipi mpenzi wangu? Na Jackie mimi ndo chaguo langu. Wewe dada, inatakiwa ubaki upande wangu. Yule ana mpenzi wake, basi na mimi aniachie Jackie. Tena wewe tena ndo wanaanza kusema tena ukumaanisha hivi.
Wembe, kusema kweli naishiwa maneno ya kuongea, kwa sababu najua kwamba kilichotokea kimekukasirisha sana.
Mimi wala hata sijakasirika. Ila kilichotokea tu pale kilinivunja moyo. Mimi nilikuwa muwazi kwako toka mwanzo. Umeolewa? Ulinijibu kwa ujasiri sana. Hapana. Lakini nini ambacho kilitokea baada ya pale? Mungu si Asumani. Yaani ukweli haujachelewa kabisa kujidhihirisha. Mapema tu nilijua kama ulikuwa unanidanganya.
Baada ya kugundua kwamba wewe ni mke wa mtu, kiukweli nimejiona kabisa sina namna.
Wembe, sijui unamaanisha nini ukisema hakuna namna, lakini niamini kwamba isingekuwa rahisi mwanamke kumwambia mwanaume anayempenda kwamba nimeolewa, isingekuwa rahisi kabisa. Kama nilivyosema mwanzo kwamba najihisi kuwa msaliti mbele yako, hii ndio ilikuwa sababu. Kiukweli upweke wangu ulinipelekea sehemu mbaya sana. Kwa sasa nimegundua kwamba nilifanya makosa makubwa sana kuolewa.
Kendi, ndoa ni baraka. Ndoa ni maamuzi. Mtu yoyote anayekubali kuingia kwenye ndoa, Kendi, amekubali kwa akili zake timamu. Na mwanaume mpaka anafikia sasa anamuoa mwanamke, ameshamchunguza, amejua kabisa huyu mwanamke ambaye naenda kumuoa hapa ni wa kwangu mimi na milele yangu. Na hata mwanamke ndio hivyo hivyo, anajua kabisa huyu mwanaume anayenioa mimi ni wa kwangu na ni wa milele. Kwa hiyo ulifanya maamuzi sahihi kuingia kwenye ndoa. Usitaki kunibagaza tu hapa kwanza kuniambia kwamba wewe eti unaumia. Hapana, haumii chochote kwa sababu uliamua kwa akili zako, uliamua kwa hisia zako. Na mimi sikubali kuwa mchepuko. Na sihitaji na sitamani.
Wembe, nisikilize tafadhali. Yaani niamini kwamba upweke tu ndio umenifanya niwe hapa nilipo sasa hivi. Sijai kuifurahia ndoa yangu hata siku moja. Yaani kila siku imekuwa ni changamoto kwenye ndoa yangu. Najua huwezi ukanielewa kutokana na situation tuliyopo nayo. Wembe, tafadhali usinikatie tamaa.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Yule Jaki mwache alikochagua kule kule kuishi na mume wa mtu, achana naye. We una kasoro hapo. Tafuta mwanamke mzuri aliyekuwa amenyooka pisi kuliko hata Jaki, uwe naye. Sio kuhangaika na Jaki.
Dada, mimi tangu nimetoka mkoani, yaani naona kabisa kwamba mimi hapa sina nyenzo za kupata mwanamke mzuri. Kwa sababu kila mpenzi ana mpenzi wake na kila mpenda ana mpenzi wake. Mimi hakuna mwanamke mzuri ambaye nimemuona kuliko Jacqueline.
Liangalie ili dogo langu jamani. Utakuwa mpumbavu mpaka lini wewe? Acha ujinga huo. Ha? Wanawake kibao na kaza kumng'ang'ania Jaki Jaki. Jaki anakupa nini yule? Cha muhimu hasa. Eh? Achana na Jaki. Hebu tulia kwanza nikwambie mdogo wangu. Cha kukusaidia mdogo wangu. Nitakupeleka kwenye pisi iliyonyooka. Tena hapa hapa mtaani. Mtoto kapanda hewani. Na wewe hiyo rangi yako na yule rangi yake kala yake ile ilivyotulia. Mbona mwenyewe ukimuona hautochomoka? Na ndivyo kujua wewe macho yako hayo. Hey, hautoangalia pembeni zaidi ya yule.
Sasa dada, hayo ndo maneno. Ulikuwa unazunguka mbuyu muda wote, unazunguka wewe, unazunguka, unazunguka. Ungeniambia tangu mwanzo kwamba bwana mimi kuna jambo langu. Yaani hilo jambo lako, kuna jambo langu. Hilo ndo jambo lako. Nipange. Huyo mwanamke ninaweza kumsahau Jacqueline?
Yaani mdogo wangu nikwambie kitu. Baadaye lazima nikupeleke. Wewe kaendelee na shughuli zako huko, ukimaliza wewe nifuate hapa nakupeleka.
Kendi, kukuelewa wewe ni ngumu. Mke wa mtu ni sumu. Yaani kuleta na mke wa mtu ni sasa na kulazimisha kuichafua bahari kwa mkojo. Haiwezekani, bahari itabaki kuwa safi tu. Sasa unadhani mimi nina mabavu ya kutoa wewe kwenye ndoa yako? Sina. Isitoshe, mimi ninaelewa mipaka yangu na mimi ni mwanaume halisi. Kugusa wewe kama mke wa mtu kwangu mimi ni dhambi pia. Mimi nahitaji mapenzi yenye kina cha hisia.
Wembe, hata mimi sijamaanisha kwamba nahitaji kuwa na waume wawili. Siwezi kumiliki wanaume wawili tena kwenye ndoa. Ndio maana nikakwambia naomba muda niweke mambo yangu sawa. Mimi na Katope tutaachana alafu tutaendelea na maisha yetu.
Hata hivyo, kwa yote ambayo mimi yanaendelea kuhusiana na wewe, mimi umeshanikatisha tamaa. Na ndoto zangu zote ambazo nilikuwa nazo juu yako zimezima. Na kama vile natembea katika barabara yenye kiza, na taa za nuru zote ambazo nilizowaza kichwani hazina mwanga halisi.
Kwa unamaanisha kwamba haunihitaji tena, si ndio?
Kendi, sio kama sikuhitaji, sio kama sikupendi, ila bali najiuliza tu hii vita naanzaje kuipigana.
Usijali. Ikiwa wewe ndio mtu pekee uliopo moyoni mwangu, sitokuacha upigane hiyo vita peke yako. Tutapigana pamoja.
Dada.
Mimi hapa.
Samahani mama moja, na shida nawe kidogo.
Aswa kakangu wewe ndo una shida na mimi, alafu nikufate mimi. Kweli?
Ah, basi sawa.
Una shida gani na kusikiliza?
Wow. Kweli dereva mshua ise. Ujue huko nilikotoka nilikuwa nimechanganyikiwa zaidi. Pindi nimekuona ndo akili ikazidi kudata ise. Kweli dereva mshua. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Kiukweli Mungu kakuumba vizuri, ambapo mwanaume lijali kikuona lazima awe na mawenge. Ah, mimi kwa majina naitwa Kitope. Sijajua wewe unaitwa nani.
Naitwa Angel.
Wow, una jina zuri sana Angel. Ah, mimi nimekusimamisha hapa, shida yangu ni moja tu. Shida yangu mimi unisaidie namba yako ya simu na sio kingine. Namba tu dadangu.
Hivi kakaangu, unanionaje? Unanichukuliaje? Yaani umeniona leo unahitaji namba zangu. For free tu nikupe namba zangu. Cheza na hapa. Sasampa.
Jamani, namba tu. Kama unavyojua, namba ni chombo cha mawasiliano. Kwa hiyo unaweza ukanipa tu tukazungumza, tukabadilishana mawazo mawili matatu na mambo mengine yakaendelea.
Sawa, toa pesa nikupe namba, mchezo pesa.
Kwa shida pesa tu.
Haya.
Aha, sawa. Hizo namba si zipo 10? Basi mimi nitazinunua hizo namba. Kila namba moja kwa shilingi 1000. Umenielewa? Haya, hii hapa.
Hapa sio mbaya sana. Kwa kuwa ni namba tu, sio mbaya.
Umeniambia unaitwa nani vile?
Angel.
Ha. Asante Angel. Ah, kingine Angel, kama unavyojua sisi watoto wa kiume tukishachukuaga hivi namba kuna mazingira fulani hivi ya kutaka kukutoa out kidogo kwenda sehemu kuogelea, kula pizza hivi. Je, huo muda nitaupata kwa wakati?
Kakangu, utaratibu ushauona. Ukitaka kuniona mimi, mchezo pesa. Ukitaka out, uwe na pesa. Ukitaka chochote kutoka kwangu mie, kwanza unanionaje? Eti ukiniangalia unanionaje? Yaani wewe ucheze na pesa tu. Kila kitu kinakuwa sawa tu.
Basi sawa, akijaribika kitu mimi nitakupigia.
Okay, sawa, hamna shida, tutawasiliana.
Haya.
Mdogo wangu. Mwanamke mwenyewe leo anakuambia yule pale. Na leo tumemkuta kanyoka, yani katulia yuko peke yake. Umecheki demu yule alivyo mkali. Ndio leo anakuambia sasa umeona pisi ya maana ya kwenda hiyo. Utachomoka pale mdogo wangu.
Dada, bonge la kisu. Yule ndio ulikuwa unamfananisha na Jaki. Anaingia mara 10 Jaki pale. Sasa yule ndio ataizima ndoto ya Jaki kwangu. Yule ndio atazima fikra zangu juu ya Jaki.
Si nilikuwa nakushangaa mdogo wangu, unasema hoja yule bonge la pisi afu mtoto kanyooka ana kweli. Alafu yani katulia mpaka la. Sasa basi twende tumfate ukamwambie sichelewe.
Dada, Tulia. Vitu vizuri havihitaji haraka. Ndimu ikiwa nyingi kwenye mboga zinachacha. Sasa we tulia. Hapa najiona kabisa nanuka jasho. Afu bado sijapanga maneno yangu. Ngoja turudi nyumbani nikajipangilie jinsi nitakavyomuingilia, jinsi nitakavyomwanzia, jinsi nitakavyomalizia. Maneno mazuri ambayo yanaweza kupenya kwenye ngome ya masikio yake. Afu kisha hachomoi yule.
Mamgwani,
Ndio, karibu.
naona leo mapema itakuwa tumbo limekuchokocha wewe, njaa inakuuma, maana sio kawaida yako.
Ni kweli njaa inaniuma na ni jukumu langu kupika kama mwanamke. Hata hivyo kuwahi ni sawa tu, hapa ni nyumbani kwangu.
Mbona kama unapika alafu unaona kabisa hauko sawa, una shida gani?
Ni kweli, yaani kuna vitu vinanichanganya kwenye akili yangu, na ni kawaida tu, binadamu hawezi kuwa sawa kila siku. Kwa hiyo nakuomba kama unavyoniona siko sawa, ingia ndani lala, mimi niache nipike.
Hilo kweli kazi. Sasa naomba unisikilize mke wangu. Mimi kuna jambo nataka unisaidie hapa. Huko nilikotoka mamangu, leo nimeangunya. Ile hela ambayo uliniachia mimi asubuhi shilingi 10,000, nimekutana na Regan bwana. Kaning'ang'ania 10,000 yake. Aliyoniazimaga. Kwa hiyo mimi nikaona kunitia aibu, wacha nimpatie ile 10,000. Kwa hiyo nimempatia hapa, nibaki na 2,000 tu.
Sasa hapo kuna tatizo gani? Ulikuwa una deni, umelipa deni na bado una 2,000 mfukoni, una hasara gani? Hebu Bamgwani, naomba uingie ndani uniache kidogo, mimi siko sawa leo.
Hapo hapo kuna lingine nataka nikufundishe sasa. Utakapoenda kumfuata yule binti, kumtongoza, usimwambie moja kwa moja kwamba wewe unajitafuta. Wasichana kama wale wazuri, ukisema wewe unajitafuta atakukataa. Cha kufanya mdogo wangu, mwambie wewe umeshajipata na yani ni mtu ambaye una mali zako huko kijijini, huko una mashamba, una kila kitu, yani una majumba, una makampuni. Achomoki yule mtoto. Walai nakuapia mdogo wangu.
Nakuelewa. Kama nakuelewa, yani kama nakupatapata fulani hivi, yani unamaanisha kwamba niji proud, nijiongezee ongezee vinyama ambavyo nihakikishe kabisa hachomoi.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, yule ukimwambia hivyo nilivyokuelekeza, achomoki yule.
Nakuelewa vizuri dada, katika watu ambao nakuelewa, hatimaye leo ndio nakuelewa kwamba ulikuwa unazungumzia kitu gani na ulikuwa na nia gani. Hachomoi yule. Twende nikajipange.
Twende mdogo wangu. Ila najua tu pale umepata deni.
Mke wangu, mimi kuzungumza hivyo, mimi na shida yangu moja tu, nataka uniazime shilingi 20,000 tu. Inistiri mamangu eh. Hata nikitoka huko nikikanyaga nyanya, nistilike.
Sasa kama unajua kwamba kuna siku ambayo unaweza ukapita sehemu ukamwaga vitumbua, sijui ukakanyaga nyanya, basi wewe mwanaume jitafute na wewe jamani. Yaani mimi kila siku mimi ndo nitoe hela, kila kitu humu ndani mimi ndo na provide. Kweli mimi nimeolewa, nimejioa, mbona sielewi Katope? Nisikize nikwambie kitu. Yaani kwa jinsi ambavyo kichwa changu hakipo sawa, naomba tu niache uingie ndani ukalale, mimi nipike. Sawa? Sina hela.
Basi sawa, ikishindikana 20,000, niazime 10,000 tu inanitosha.
Nisikize nikwambie kitu Katope. Nenda pale kwenye drawer pale kwenye kabati, kuna kitabu changu, funua, kuna 15,000. Chukua hiyo 10,000 ulioomba. Ukizidisha hata buku, mimi na tutagombana. Na cha mwisho, naomba baada ya leo usiniombe tena hela mwezi mzima. Mwanaume wewe, kajitafute na wewe.
Umeona sasa? Yaani uwezaje kunipa kitu bila kunisema?
Katope, nitakupiga na huu mwiko.
Asante mke wangu. Nachukua 10,000 tu.
Mwenyezi Mungu. Mtihani gani hii?
Vipi?
Poa anko, mimi nimekaa zangu hapa nimetulia.
Sawa kabisa. Sasa nimekuja, kuna mchezo nataka tuucheze.
Anko, mchezo gani unataka tucheze?
Ehe, vizuri. Sikupi lakini mpaka tumalize kucheza. Sawa. Sio baadaye unaanza kulilia. Haya sasa. Kwa mfano, mtu kaleta hizi pipi mbili na akakwambia wewe uchague pipi moja. Wewe ungechagua pipi gani kati ya pipi hizi mbili?
Nichague tu anko.
Ndiyo, swali lako la msingi wewe hapa ni kuchagua tu. Kwa nini umechagua hii na sio hizi?
Anko, kwa sababu hii ni tamu, hizi ni chungu.
Sawa, nimekuelewa. Haya, kwa mfano hizi ukawa umenunua wewe na hii nimekupa mimi, wewe ungechagua nini hapa?
Anko, mi nachagua hizi kwa sababu nimezinunua.
Sasa kwa nini ungechagua hizi chungu?
Kwa sababu ni yangu, sio ya kupewa.
Haya sasa, kwa mfano sasa, hizi pipi zote ungekuwa umezinunua wewe, ungechagua nini hapa?
Ningechukua zote anko.
Hapo sasa nimeshaanza kukuelewa nini unakimaanisha. Umeiona hii pipi? Hii pipi, huyu ni mke wangu. Na umeziona hizi pipi? Hizi pipi mbili, hii ni michepuko yangu. Ila kwa kuwa nimekaa na wewe hapa, nimejifunza vitu vingi sana.
Ehe. Anko, mimi nachodhani kwenye hizo pipi mbili punguza moja.
Sawa, basi chukua hii hapa. Mimi nitabaki na hizi. Ina maana nitabaki na mke wangu, alafu nitabaki na mchepuko wangu mmoja. Mchepuko mwingine nimekupa wewe. Kula hiyo pipi.
Sawa anko, mbona hapo fresh?
Kiukweli naomba unisamehe. Najua unaniona kama msumbufu, ila baada ya kuachana pale nimefika nyumbani na kupika, lakini wakati wa kula chakula hakipandi kabisa. Ndio maana nikaona nikupigie simu tuongee.
Wala hata usijali. Hata hivyo leo nilikuwa sina vitu ambavyo vinanibana sana kwa sababu nilikuwa na jambo la kushughulikia kuhusiana na frame. Nataka nianzishe biashara yangu ya ufugaji wa kuku. So ambaye anahusika na hiyo frame kaniambia leo amebana sana, hawezi kufika. Atafika kesho. Na mimi nikaona kwa kuwa leo sina cha kufanya, ngoja tu nije tuendelee kuzungumza.
Kwanza nikupongeze kwa hatua uliofikia, mpaka unataka kuanzisha kufungua biashara ya ufugaji wa kuku. Hiyo ni hatua nzuri sana. Kiukweli naanza kuyaona matunda ya kile ulichoenda kukitafuta. Hongera sana.
Asante. Aya, umekuja na nini?
Fikiria kidogo. Unahisi nimekuletea nini?
Kendi, unanijua kabisa mimi mwenzako jicho la unabii limeshaishi. Nawezaje kufikiria na kuguess kitu ambacho kiko ndani ya begi?
Sawa. Nimekuja na vitu hivi viwili. Kwa hiyo utachagua unachokitaka. Kimoja nitakitoa tu mimi kwa mapenzi yangu. Sasa hizi ndio tamu.
Karanga ni kitu kizuri sana kwa mwanaume kwa sababu zina faida nyingi sana zisizoonekana kwa macho.
Haya, kama hicho ndio mimi nitakuwa nakula hizi na hii utakuwa unashushia karanga zako.
Lakini Kendi, mimi nadhani tusijisahau. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Hata hivyo, kama nilivyokuambia awali, mke wa mtu ni sumu. Na ni makosa makubwa sana kutembea na mke wa mtu. Hata hivyo, mimi ni mwanaume ambaye ninajiheshimu. Hivyo basi, siwezi nikavunja urafiki wetu ambao tumeutengeneza kwa muda mrefu, hata kama wewe umeolewa. Lakini kwa sharti moja tu.
Usije ukaingiza wazo la mimi na wewe kusex wala kufanya mapenzi. Kwa nini? Tafadhali heshimu ndoa yako mpaka pale ambapo wewe utanithibitishia kwamba wewe ni wa kwangu mimi peke yangu. Hapo ndio itakuwa ni ruhusa sasa kuingiza hoja yoyote na wazo lolote.
Wembe, umefika mbali sana. Yaani mimi kukupigia simu kwa siku mara mbili usione kama vile nilikuwa ninakuhitaji kimwili wala kihisia. Ni vile tu kwamba kuna mambo yetu ambayo hayaendi vizuri na unayajua. Nitaka tu tubadilishane mawazo, wala siko huko kabisa.
Sawa. Lakini mbali ya hivi ulivyokuja navyo, hakuna kingine ambacho umekuja nacho?
Kiukweli hakuna kingine ambacho nimekileta. Na hata hivyo, wewe si umetoka kuniambia kwamba tuwe na mipaka na niheshimu ndoa yangu.
Na kingine tena, kama ndio hicho ambacho nafikiria, tuishie hapo.
Hakuna shida. Naomba.
Mambo
Poa Zamida.
salama vipi?
Nashukuru Mungu niko poa. Sikutarajia kama utafika mapema hivi, kwa sababu kwenye akili yangu muda wote nilijua kwamba utaniweka hapa. Ila nashukuru umenisurprise, umefika kwa wakati. Nimefurahi.
Lakini Katope, kwani uniite mazingira kama haya? Kwani unanichukuliaje? Mpaka ukaniita vichochoroni sehemu kama hii? Kweli unaona vinaendana na mimi kweli? Hivi kunaendana na mimi?
Sio kwa ubaya. Kwa kuwa nimeona hii sehemu imetulia na imepoa na inafaa kwa mazungumzo mimi na wewe, na ndio maana nikakuitia huku.
Okay, sawa, jimalize na kusikiliza.
Unajua nini Angel? Huwezi amini. Huo muda ulioisha, pindi mimi nimekuona tu, nimejikuta na mwenye mabadiliko. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, ambapo mwanaume yoyote lijali atakapokuona lazima awe na hisia na wewe na lazima uonyeshe matamanio. Ila kiukweli nimejikuta umenikamata. Huwezi amini, toka ninakotoka huko nilikuwa nafikiria tu muda wako.
Katope, haya yote niliyajua tangu muda ule unapoomba namba. Sheria yetu ni ile ile. Si unaona kichwani sijasuka, kucha sijapaka rangi, pia nahitaji nguo mpya, simu yangu pia haina bando.
Sawa, nimekuelewa. Umeniambia ni vitu vingi. Je, hivyo vitu vinagharimu bei gani?
Nywele, kucha, nguo, kama 400,000 hivi natosha. Tena hapo haitoshi. Hapo nimekuonea kama huruma tu.
Kweli.
Lakini wewe mwenyewe si unaniona?
Nakuona.
Mimi sio chipu.
Sahi, hata hivyo mwanamke mwenye muonekano mzuri kama wewe ni lazima uwekeze. Alafu kama nilivyokuambia, mimi niko tayari kufanya kitu chochote hata kinachotumia pesa. Ila kwa sasa sitakupatia hiyo pesa. Nitakupatia pesa ya kula tu, alafu hiyo nyingine namaliza kuona asubuhi. Au kuna tatizo?
Okay, sawa, hamna shida.
Ila usijisikie vibaya kwa pesa nitakayokupa. Ukasema mimi mchumi, tutagombana. Kwa muda huu kamata hii hapa kwanza.
Ha? Katope. Shilingi 10,000.
Si nimekwambia unaenda tu kula Angel. Ila
Kweli naenda kula lakini mimi haitoshi. Yaani mimi kwa siku tu matumizi yangu ya kula tu shilingi 50,000. Sasa mimi naenda kula nini?
Matumizi yako ya kula ni shilingi 50,000.
Shilingi 50,000 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii mimi naenda kula kitu gani?
Sasa si asubuhi ishapita. Kwa hiyo muda huu wewe ndiye atakatumia tu.
Mimi nitoshi.
Sawa, nitakuongezea nyingine.
Hapo sawa.
Aya, hii hapa.
Okay, napokea tu lakini ukumbuke promise yako. Kesho asubuhi mapema anahitaji kwenda kusuka, kuweka kucha. Si unajua tena natakuwa ni shine.
Hilo halina shida. Na vipi mimi nikikupatia pesa, wewe utanilipa nini?
Katope, nilikwambia shida yangu mimi ni pesa. Ukishanipa pesa kila kitu kina uwezekano kufanyika.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Okay, sawa.
Ah, mbona niaga kienyeji yenyeji hivyo eh? Niage vizuri basi. Hata kakumbato tu. Ndo naenda hivyo. Kile kweli kifaa. Sasa pale ndo nitakuwa najilumrusia ajinyoshe. Jaa tu kwenye mkao.
Dada, kwa kweli mimi ninasimama sana. Mimi nimekuwa fungu la kukosa dada. Na isitoshe mtu mmoja ndo amekuwa ni fungu wa kunikosesha. Mimi nimetoka zangu hapa. Nimejipanga kabisa. Mirindimo ya sauti. Sauti zangu ndazipanga vipi? Ndamwambieje mchumba? Lakini nafika pale nakuta tena Katope ndio yupo na yule mchumba.
Kwenye mazingira gani kwanza umewakuta mpaka unakuwa na wasiwasi na kitu kama hicho?
Kwa mzee Mwogo kwa nyuma. Na kibaya zaidi Katope anampa hela yule mwanamke. Wanauziana nini na yule mwanamke?
Huwezi jua mdogo wangu. Inawezekana wale wana mambo yao mengine tu, lakini sio mapenzi. Isitoshe yule binti hapa katika mtaa huu hamna mtu anayemfahamu, ni mgeni. Sasa nashangaa unaniambia Katope mara hii afahamiane na yule binti. Sio kweli. Watakuwa tu na mambo yao mengine.
Sikiliza. Sikiliza dada. Hakuna mtu ambaye anaweza kaniambia kwamba yule binti ni mgeni, ingawa nimemkuta kwamba wanapeana haya, wanauziana nini? Niambie wewe mwenyewe. Unamfahamu vizuri yule binti, ndio. Lakini wanauziana nini? Eh? Katope kwa nini atusitulie na ndoa yake? Kwa nini asitulie na mke wake? Nimemwachia na Jaki. Kwa nini ananifuatafuata? Kwa nini? Ananitaka nini mimi?
Mdogo wangu jamani, punguza jaziba afu wewe isitoshe bado ni mdogo. Eh? Yule pale yule mimi ninachoona. Hakuna kitu unacho wewe unahisi kitu ambacho hakipo kabisa. Hebu kaa chini, chunguza hili jambo, afu kisha ulipatie ufafanuzi na usikimbilie tu kutoa tamko baya wakati una uhakika nalo. Mimi nakuomba sana mdogo wangu.
Dada, unazungumzia uhakika kwa namna gani? Unazungumzia uhakika kwa namna gani? Wewe upo sawa na yule mtu ambaye analiona tatizo hapo anasema nichunguze tatizo. Yaani unaliona kabisa lile ni tatizo ila unasema nichunguze tatizo. Unichunguze tatizo la namna gani? Ina maana yule wanauziana nini? Hela anazompa za nini? Ana kazi ya kumpa. Mimi nimemwacha na mke wake, nimemwacha na Jaki. Leo hii yupo tena kwa nini? Kwa nini asiniachie tu basi mimi? Kwa sababu mimi nilijipanga kabisa kwamba naenda.
Sasa nikutoe hofu mdogo wangu. Na jaziba yako ishushe. Mimi nitaenda kwa yule binti, nitaongea naye. Kama ni kweli atakuwa na yule nani Katope nani anamfuatilia au ana mahusiano naye, mimi ataniambia. Kwa sababu mimi ningekuwa na mahusiano na Katope ile Angel, ningeshajua muda.
Dada, katika huo kujua ukweli, na mimi nikijua ukweli kwa upande wangu, basi mimi nitajua ninachokifanya.
Usijali mdogo wangu, wewe kapumzike. Mwana hii hatari.
Jamani, shoga zangu, sikuona wanaume wapumbavu kama huu mtaa wenu jamani.
Wanaume wapumbavu tena? Kuna shida gani shoga yangu? Maana yake na sisi wenyewe tuna wanaume wanaishi humu mtaani.
Jana katika kupita pita kwangu hapa, si nikakutana na boya fulani hapo nyuma hapo, sijui wapi hapo. Akaniambia, dada, naomba namba zako. Nikamwambia baba, kupata namba zangu mie unipe maokoto. Akaambia kuhusu maokoto mama, sio shida zangu. Kavuta wallet.
Kanipa maokoto. He, nisitoe namba mi nani ndugu yangu? Si nikampa namba.
Hey. Hey, shogangu hongera. Hata hivyo lakini shogangu wewe ni mrembo na hata sura yako inaruhusu.
Kubwa kuliko mama. Mchana hivi. Ngasikia simu inaita. Halo. Mama, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo sehemu fulani hapa. Nikaenda sehemu yenyewe alioniitia sio azi yangu. Nikamchamba kwanza. Afu nikamwambia sema ulichoniitia. Akaanza pale, oh Angel, sijui kitu gani, sijui nini nini. Nikamwambia tangu ulivyoniomba namba mchana nilielewa unataka nini. Si unaniona hapa baba, sijasuka, sijaweka kucha, sijanunua nguo mpya.
Sasa
Akaambia hilo mama usijali. Gharama zote hizo shilingi ngapi? Nikaambia kwa haraka haraka hapo 400,000. He? Asubuhi tu naamka mama, naona muamala 400,000.
shogangu unamaanisha kwamba yaani mwanaume umekutana naye jana hiyo hiyo
Jana jana shoga yangu.
na akakupa maokoto?
Asubuhi tu naamka naona muamala mama.
We!
Yani kwanza nikajiuliza ni mimi au ni nani naota?
400,000.
400,000.
Hey, shogangu, yani cha kukushauri mie mwanamke mwenzio, hapo ulipopata ng'ang'ania shogangu, yani ukimaliza kumchuna hela chuna na ngozi, kwa sababu wanaume wa siku hizi akikuweka tu ndani umeisha. Upo sasa. Mimi mwanaume wangu toka kaniweka ndani dada, hata ile nywele tu ya 3,000 kunilipia kazi.
Kweli shoga yangu, maana wanaume wenyewe wa siku hizi wagumu. Hey. Yaani ukiona mwanaume anakonga mpaka 400,000 mshikilie haswa, yaani baruza, sijui unaelewa. Hey. Si unatuona si wenzio hapa tumeambulia kunyoa. Halo.
Ila tatizo shoga zangu na nini? Mnajua wanaume wa sasa hivi akiwa anakutaka atafanya lolote analolijua yeye. Sasa nikishaenda kumvulia nguo ndo tashangaa hata shilingi 2,000 namuomba anipe udugu wangu, na mimi sina hata mbinu ya kuanza kumwambia oh baby, si naomba pesa sijui kitu gani. Kwanza mwanaume mwenyewe nikimwangalia sio vitu vyangu kabisa, mi pesa tu pale nafuata.
Shoga yangu umeongea pointi sana, sijui umenielewa. Mwanaume akishakuvua dela usisubutu kwamba kufikiria utapata hata 50. Sasa shoga yangu usiwaze, kwa sababu uko saluni kwa Mama Sheila na sisi ndo wasusi wako wapya, wala usijali, kila ukija tunakupa ushauri mpya. Upo? Kwa hiyo hapa mimi ndo mshauri wako jinsi gani ya kumchuna huyu mwanaume.
Mimi nishafika shoga yangu hapa tena, na ninavyopenda umbea wewe mwenyewe unaonekana uko lele lele. So shida zako kabisa hizo.
Karibu hapa ndo saluni kwa Mama Sheila.
Yes. Ehe, kwanza shoga yangu, ujue tumeongea mambo mengi lakini hata hujatuambia unaitwa nani, unatokea wapi. Ushakuwa mteja wetu hivyo lazima tujuane.
Shoga yangu, kwa majina mimi naitwa Angel. Na kamiti 7.
Na kingine, huyo mwanaume wako jina lake nani? Maana hilo sio bonge la doni, ni bwana la doni.
Udugu. Jina aliniambia naitwa nani? Nani nani vile?